Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako ongea ukweli. Ongea ukweli. Ongea ukweli. Ukiongea ukweli nao ukweli utakuweka huru. Ukiongea uongo nao uongo utakufunga. Bwana asifiwe sana. Angalia Proverbs chapter 19 verse 9 vile inasema. Proverbs chapter 19 verse 5 verse 9.
Shahidi wa uongo hakosi, ataadhibiwa.
Shahidi wa uongo hakosi, atafanya nini?
Ataadhibiwa.
Sikia tena. Shahidi wa uongo hafanyi nini?
Hakosi.
Hakosi, atafanya nini?
Ataadhibiwa.
Ataadhibiwa.
Naye asemaye uongo ataangamia.
Na anayesema uongo atafanya nini? Ataangamia.
Ataangamia.
Kwamia hapo. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza, yule mtu ambaye anaongea uongo akuwe ready kuangamia. Namba 2, akuwe ready kufanya nini? Kuadhibiwa. Anaangamia, anaadhibiwa kwanza, ndipo afanye nini? Aangamie. Kuna mambo mawili. So somebody who speaks the lies, anayeongea uongo, kwanza ni kuadhibiwa, cha pili kufanya nini? Kuangamia. Bwana asifiwe sana. Na uongo katika kanisa ndio imevunja kanisa, imefanya ushirika itakuwa ushirika tena, imefanya watu hawakuji katika ushirika tena. Watu wamekaa hapa wakiangalia, wanaanza kupakana matope matope wenyewe kwa wenyewe, wanaanza kupaka matope mpaka madhabahu ya Mungu. Hata mtu hana shida, anaweza paka hata madhabahu, uongo apake, apaka amalize ili ahakikishe ya kwamba hiyo kanisa imeanguka. That's a spirit ambayo inatakana iwe dealt with na iondolewe katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako roho ya uongo lazima iondoke. Isipoondoka, kuwa tayari kuadhibiwa na pia kuwa tayari kuangamia. Maana yule ambaye unatanganyia sio mchungaji na sio kiongozi, bali unatanganyia nani? Mungu. Ni Mungu ambaye unatanganyia. Anayefanya kazi hapo ni Mungu, sio mchungaji. Bwana asifiwe sana. Na kama Wakristo hatustahili kuongea uongo, tunastahili kusema mambo ya ukweli, ya ukweli. Bwana asifiwe sana. Maana ukiongea ukweli, ukweli utakusaidia kusimama katika mahala popote na ukaweza kutangaza mambo ambayo ni ya ukweli. Angalia Colossians chapter 3 verse 9 uone vile inasema. Bwana asifiwe sana. Leo nitawapatia maandiko mengi na msione vibaya. Leo ni maandiko, sihubiri, nafundisha tu polepole. Naongea kuhusu uongo. Hiyo spirit ya uongo hiyo, unapodili nayo lazima uhakikishe imeondoka ndani mwako. Udili nayo uhakikishe ya kwamba umeifuta, ya kwamba haitakuwa hapo tena. Na ile spirit inapoingia ndani mwako, uhakikishe ya kwamba umeiondoa, ya kwamba kila uchafu unaokutana nao na kila mtu anayekuingiza katika uongo ambaye hiyo wewe haujui, kataa na uondoke kule, kwa sababu yule ambaye ataadhibiwa ni wewe, yule ambaye ataangamia ni wewe. Unapofuata roho ya uongo, ile roho lazima uko tayari pia kuadhibiwa na yule ambaye anabeba uongo.
Kolosai 3.
Colossians 3:9.
Kolosai 3:9 inasema hivi: Msiambiane uongo,
Msiambiane uongo. Ambia mwenzako msiambiane uongo. Msiambiane uongo.
kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale.
Kwa kuwa wewe kama Mkristo umevua utu wa kale. Nataka nikwambie hivi, kwa nini sema ya kwamba uongo ni mbaya? Wale watu ambao huwa wanakuwa waongo ni wale watu walio na utu wa ukale, wale watu ambao bado hawakuwa wameokoka. Wakati ambapo haukuwa umeingia katika ufalme wa Mungu, ulikuwa na uongo, utu wa kale ulikuwa ndani mwako. Lakini wakati unapookoka unakuwa kiumbe kipya, na kiumbe kipya hakiwezi ambiana uongo. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako achana uongo.
Achana uongo. Pamoja na matendo yake.
Na matendo yake ya kitambo.
Mkivaa
Utu wa kale ni utu wakati ulikuwa kabla haujaokoka. Asifiwe sana. Ile utu wa kale ilikuwaje? Na kama haujautoa itabaki kuwa hapo hivyo na ikaweze kusumbua hivyo, na Mungu naye ako tayari kuhakikisha kwamba amekusaidia aondoe hiyo utu wa kale na akaweze kusaidia kusimama mahala penye uko. Ile roho ya kudanganya, roho sio nzuri, roho ambayo ni mbaya, ambayo haiwezi kuongoza kwenda mahali popote. Bwana asifiwe sana. Lie not to one another. Usidanganye. Wewe na mwenzako mnaongea uongo ambao hauko katika kanisa. Uongo katika makanisa imevunja ushirika mwingi, na ndio watu wanafuatana na uongo hata bila kuthibitisha ukweli. Bwana asifiwe sana. Sasa mwenzako, umewahi sikia uongo na ukafuata? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi kitu chenye huwa sipendi, hata utaniangalia tu mpaka ushangae. Mimi uongo, kitu inaitwa uongo, utaongea mara 50 na kesho utaniona tu nikikula ugali nikishiba. Sinaga shida na mambo ya uongo. Wewe Ongea sana umalize, nikienda kula nakula siku mzima. Na hakikisha niko sawa sawa. Nimetengeneza, nimepelekwa mahali sawa sawa. Maana uongo uliopanga huo, hiyo ni chakula kwangu. Hata mwenzako, uongo wako ni chakula kwangu. Bwana asifiwe sana. Hata mwenzako, uongo wako ni chakula kwangu.
Uongo wako ni chakula kwangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati tunapopanga, kama kwa nafasi ambayo tuko nayo, tunaabudu kwamba Mungu akaweze kutusaidia, aondoe ile utu wetu wa kitambo na atuvalishe utu ambao ni upya, atuvalishe majina ambayo ni mapya, na tusivae ile sura ambayo ilikuwa ya kitambo, ile sura ambayo ni ya watu ambao hawajui mbele wala hawajui nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena nilikuwa nafundisha, sio nilikuwa nafundisha tu kidogo.
Yes.
Nafundisha alafu namalizia, niangalie nione vile iko. Nataka nimalizie. Asante kwa wageni ambao wameingia. Na lying spirits ziko ndani ya watu. Na hii lying spirits zili emanate kutoka mapema na zikatembea mpaka Abrahamu tu mtu mzima alipotembea akafika kule, akasema ya kwamba nikiingia katika huu mji, wewe bibi yangu uko na sura mzuri, na vile uko na sura mzuri wataniangamiza. Na akasema ya kwamba fanya nini? Wadanganye ya kwamba mimi ni dada yako. Kachakabia akadanganya mfalme, bibi akadanganya pia, akafanya nini? Akadanganya. Wakadanganya kwamba huyu ni mfalme, huyu ni dada yangu, na kumbe ni bibi yako. Ambia mwenzako, umewahi danganya.
Wow.
Bwana asifiwe sana. Naye Mungu hataki uongo. Huyo Sarai alipochukuliwa akapelekwa kwa mfalme, naye Mungu akawachapa na mapiko makubwa sana, mpaka mfalme akaangalia akasema ya kwamba hapana, hawa ni wanaume wote ambao walikuwa wanaume wakapigwa na mapiko, wakakaa kama wanawake. Mpaka akasema ni nini hii ambayo imetendeka? Akasema hapana, niitie huyo Abrahamu akuje. Abrahamu aliporudi akamuuliza, mbona ulinidanganya? Sababu sio ni umbe angas. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo uongo ilikuja baada ya mapiko. Sasa uongo huwa inaleta mapiko ndani ya maisha, ndani ya kanisa. Na fellowships nyingi zinaumia kwa sababu ya nini? Ya uongo. Na hii uongo ambayo imetembea inakuja kuharibia watu maisha yao, inaharibia watu huduma yao. Huduma ya mtu inakufa. Yule mtu ambaye angetumika na Mungu pakubwa ni kwa sababu ya uongo ambaye anakutana nao, uongo ambaye imekuja imemweka nyumbani. Sio kwa sababu ni ukweli, ni kwa sababu ni uongo ambaye mtu amepanga ili akaweze kuharibu huduma ya mtu mahali fulani, ili akaweze kunyakua kanisa na yeye akawa ndiye mwenye anaongea ukweli. Kazi yake vile madam alifunza asubuhi, nani alikuwa asubuhi? Alikuwa anasema kuhusu nini? Kujikwaza. Bwana asifiwe sana. Anaposema uongo, wewe uchikwaze. Wewe ufanye nini? Uchikwaze. Ukishajikwaza, unaacha kuja wapi? Kanisani. Na unakaa wapi? Nyumbani. Sasa nani ana hasara?
Mimi nimekaa nyumbani.
Umekaa nyumbani, mimi niko hapa nahubiri. Natangaza uso wa Mungu. Aliyekudanganya ako hapa, anasikia neno la Mungu. Umekaa nimekwazika. Ile roho ya kukwazika, nani anayeumia? Ni wewe ama ni yule aliyekukwaza? Vikwazo vilivyokuja kwa sababu ya fitina, wewe ndio unaharibu utu wako. Maana Mungu amekulinda, anataka akutumie wewe.
Ni ukweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fitina huleta kujikwaza. Na unajikwaza kwa mambo ambayo hayapo. Unajikwaza kwa vitu ambavyo havipo. Hata hujui kwa sababu ulisikia. Na unapojikwaza wewe ndio unaumia. Na unapoumia yule ambaye alifanya ukajikwaza, akanasherehekea. Huyo mmoja nimeshika, nimeweka kwa kibeti changu. Anakula ugali, anashiba vizuri. Wewe umekwazika, unalia huko. Nilifanya kitu gani? Na yeye ako hapa anasherehekea, hana shida, maana hiyo ndio ilikuwa ajenda yake. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, achana na roho ya uongo.
Uongo.
Bwana asifiwe sana. Lying spirits kaa nazo na sikatai katika kanisa. Mkishazikataa naye Mungu atakusaidia. Sikia, mtu akwambie neno mchukue tu vizuri, mwambie tuende kwa mwenyewe. Ulisema nini? Ulisema uone vile midomo itakataa. Nilikuwa na maneno na hata pastor ilikuwa tu maneno yetu, sikujua inaweza fika kwako pastor. Ni kama ilikuwa tu maneno yetu. Midomo inakataa kuongea, maana aliongea nini? Uongo. Midomo inashika. Pastor, ilikuwa tu vitu vya bibi tu, hata vyetu tu, hata hatukujua itafika hapo. Kwa sababu ya uongo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuna wengine wamekataa kufanya kazi kwa hii madhabahu kwa sababu ameogopa.
Ndio.
Wataanza kumwambia kwamba inakaa anatembea na pastor.
Umeona.
Inakaa anafanya nini?
Anatembea na pastor.
Hata tukiwa hapa hii kiti ikiwa chafu, hawezi panguza.
Wataanza kunisema pole pole, hata wakati wala kuluma usi pole wala kuluma usi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani umejiseti mahali, huduma ni yako, hii kazi ni yako, hii madhabahu ni yako, baraka ni yako kwa madhabahu, umeachana baraka za madhabahu, lakini kile ambacho unatafuta wengine wafanye na wewe unaangalia kwa sababu watalisema. Wacha nikutangazie kitu kimoja ninapomalizia. Mimi napenda roho ya uongo. Inapokuwa penye niko huwa naichekelea. Na hiyo ndio wakati nakula vizuri. Hiyo ndio wakati nitavaa vizuri. Hiyo ndio wakati nitafurahia sana. Ndio wakati nitaomba sana. Ndio wakati nitaabudu sana. Maana ile uongo ambayo inaleta katika kanisa, ile uongo ambayo inaitwa mtu ana manipulate mpaka ilete yenye haiko. Hiyo ni chakula kwangu. Hata mwenzako ni chakula. Na unaposhinda hiyo, kuna level nyingine. Kuna level nyingine unaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna level unayoingia. Kuna level ambayo unaingia. Kuna viwango ambayo watu huwa wanapanda wakienda in the spiritual realm. Unaanzia hapa, Mungu amekusongesha hivi, anakusongesha hivi na unapita mitihani. Unapita nini? Mitihani. Sasa mwingine hata hapa ndio amepita tu mtihani wa kwanza. Sasa mtihani wa kwanza baada ya kupita tu ya kwanza peke yake, ukitembea unakuwa kama chokoro. Manye sasa hata pia mimi natumiwa na Mungu sana. Unajua Roho wa Mungu ameniambia. Roho wa Mungu afanye?
Amekuambia.
Naomba sana kuliko mchungaji.
Nimeona in spirit.
Sasa hata maombi yangu hii naona inakuwa wasted. Nataka mahali penye haiwezi kuwa controlled. Nikiomba naomba tu, nataka mpaka jasho itoke vizuri kwa mwili. Yaani nataka nianzishe ushirika wangu wa maombi. Sunday niko hapa na yeye ana ushirika wangu wa maombi kwa nyumba. Ila ushirika uko mahali naenda. Oh, unataka ukuje hapa nikuwekee mkono. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kwenda ufanye?
Nenda.
Na sasa ushirika wako nani alikwambia kwamba umetosha? Ndio tumefungua tu hakipawa kidogo kuomba. Na sasa hata Mungu amekutumia kwa kuona. Unaweza fanya nini? Unaweza toa unabii. Sawa sawa. Na pastor atoe unabii. Pastor fanya nini?
Umemshinda.
Hata huyu pastor ako chini. Pastor ako down. Pastor ako down. Yeye atoange unabii. Funga hizi. Funga hizi hizi. Toa hizo zote. Bwana asifiwe sana. Yeye hatoangi unabii. Walikwambia kwamba ukiwa nabii, sasa wewe ndio unatakana sasa kuwa mchungaji. Nabii unatakana kuwa chini ya mchungaji. Toa unabii na pastor kucontrol. Na Mungu yeye asipopokea mkono unabii wako ni bure.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mpaka lazima ukae chini na usikie anakuambia. Napomalizia. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie.
Ambia Mungu akutende mema. Ambia mwenzako nitaongea ukweli.
Nitaongea ukweli.
Nitaongea ukweli.
Nitaongea ukweli.
Sitasikiza uongo wa watu.
Sitasikiza uongo ya watu.
Nitaabudu Mungu wangu.
Nitaabudu Mungu.
Wacha Mungu wa amani awabariki. Endapo si msimame, alafu tuimbe wimbo moja wa kuabudu, nikaribishe. Bwana asifiwe sana.